Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele na kumkaribisha ili aweze kuzungumza mambo mbalimbali, nitamkabidhi baadhi ya vitu ili tuweze rasmi kufanya kazi. Asante sana. Mheshimiwa Mtamike, napenda kukukaribisha sana ACT Wazalendo. Hiki ni chama ambacho kimejipanga kwa ajili ya kutetea Watanzania. Na Watanzania kwa ujumla wake wamekubali kwa ishara ya kuanza harakati zako, na ninakutakia majukumu mema katika utekelezaji wako mkoani Njombe. Asanteni sana, karibu sana.
Asante sana.
Kwa mwenyekiti wetu ana likizo ya muda mfupi, atasaidiana na mheshimiwa mwenyekiti na baadhi ya maeneo atafanya majukumu yote kama mwenyekiti. Kwa hiyo tumemkaimisha rasmi kwa wakati huu, atafanya kazi hiyo mpaka pale atakaporudi mwenyekiti wetu. Asante sana. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti. Ni mwenyekiti wa mkoa na wakumbusha. Asante sana.
Asante sana,
Karibu sana, tunakushukuru sana, tumefurahi sana kwa kweli.
Asante. Nipatie mkono mshone wewe. Shachukua cheo.
Kuna mwenyekiti tayari hapo.
Shachukua cheo.
Kuna mwenyekiti tayari hapo.
Kuna kingine cha kuongeza? Na ninapenda kuwatangazia rasmi kwamba hivi punde Mheshimiwa Mpina, mgombea urais, atakuwepo mkoani Njombe na majimbo mengine ya huku kwetu Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo tunaomba watuunge mkono. ACT Wazalendo ndio chama ambacho rasmi sasa kitakuwa mtetezi wa wanyonge ambacho kimejipanga kwa raundi hii. Asante sana. Karibu sana mheshimiwa, uweze kuzungumza.
Jamani, awe yoyote ambayo unaweza kusema kwa viongozi wenzangu hapa, nimefarijika. Nilikuwa naona kama ni mpweke baada ya kufanyiwa dhuluma ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini baada ya kuona natafutwa na chama na viongozi wa ACT kwamba niweze kuungana nao kwa ajili ya kusukuma gurudumu hii ya kuwatetea wanyonge katika taifa yetu, lakini katika jimbo letu na katika mkoa wetu, nimejisikia faraja sana. Wenzetu wazungu wanaosema, wanasema just delay is just right. Kuchelewesha haki ni kudhulumu haki. Tukiendelea kukaa wanyonge, watu wetu wataendelea kupata shida. Kwa kuwa nimeona ni faraja kutafutwa na kuungana na nyie katika kufanya nini, kuwatetea wananchi. Ninashukuru mwenezi wangu Dr. Sagasaga, nimekuwa naye kwa muda mrefu tukiwa wakati ule Chadema, mpaka tukaamua, mimi nikaamua kuondoka kwenda Chama cha Mapinduzi. Niliamini labda Chama cha Mapinduzi kutakuwa kuna mambo ya haki, kwa sababu niliamini kwamba ni chama kikongwe kitasimamia haki. Lakini nakumbuka toka nimetoka Chadema nimefanyiwa mambo mengi ambayo sikupendezewa nayo. Lakini hata sasa wakati wa uchaguzi huu tulipoingia kwenye kura za maoni sikupendezewa na baadhi ya mambo ambayo yametokea katika uchaguzi. Kwa sababu naamini tukiwa tunaendelea na shughuli za uchaguzi kwenye kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi, yalitokea mambo ya ajabu. Tukikuta watu wanatoa rushwa, wanapeana rushwa, lakini tukaandika barua za rufaa kuipeleka kwa ofisi ya katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Lakini toka tumepeleka barua, uchaguzi ulikuwa tarehe 4, tarehe 5 nilipeleka barua ya rufaa. Lakini barua yangu mpaka sasa ninaposema sijajibiwa chochote. Kila nikimpata katibu, tutajibu, tutajibu, tutajibu. Mwisho wa siku tumesikia majina yametoka na rufaa hawajasikiliza. Sasa unajiuliza swali, kama majina yametoka, hiyo rufaa watasikiliza kwa ajili ya nini? Kwa hiyo nikagundua kabisa huku hakuna haki. Huku kuna watu wao ambao wanawataka. Kwa hiyo ninachoamini Chama cha Mapinduzi ni kizuri, lakini watendaji waliomo ndani ya Chama cha Mapinduzi sio wazuri. Kwa sababu kama unavyofahamu waandishi wa habari wenyewe ni mashahidi kwamba rufaa ambazo zimepelekwa kwenye halmashauri ya mji ni 4. Kata ya Mjimwema imepeleka malalamiko, kata ya Utaingoi imepeleka malalamiko, kata ya Matola imepeleka malalamiko na mpaka kata ya Kifanya. Lakini wote wamepuuzwa. Sasa kupuuzwa ni kudharauliwa. Sasa huwezi kukubali kwa sehemu ambako wanafanya nini? Wanapuuza watu. Sasa nimeamua kuondoka kwenda upande wa pili. Na kwa sababu wenzangu walinifuata kwamba tuungane. Kwa sababu lengo ni kutetea watu. Lengo ni kusimamia haki. Haki inaweza kupatwa mahali popote pale. Ndio maana hata mtume wetu wa haki Muhammad alipokuwa anatoka Maka alikuwa anapambana na wale Makureshi. Lakini mwisho wa siku alishinda kwa sababu alikuwa anaamini haki inatafutwa, haki inapiganiwa. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana. Kwa hiyo leo ninachoweza kuzungumza kwamba najisikia faraja na ninaamini nitasimama katika haki, nitasimama kuwapigania wananjombe, nitasimama kuipigania taifa ili mambo yaende yote, kwa sababu tunaamini Mwenyezi Mungu ametuumba tuneemeke katika taifa hili, sio tudhulumiwe wala tunyanyasike. Kiongozi atakayefanya vizuri tutamshukuru na tutampongeza, lakini yule atakayefanya tofauti tutapambana naye. Ndugu zangu, Sina mengi ya kusema. Ninachoweza kusema kwa sababu nina faraja, nina furaha ambayo nimepewa. Ninachoomba, nimepewa jukumu hapa sasa kwamba sasa nimepewa majukumu ya kimkoa kama mwenyekiti, na mimi ninaomba wote waliodhulumiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama unaona una nafasi njoo huku. Hata ndugu zetu Chadema, vyama vyote vya upinzani waje tuungane ili tupambane. Kutenda haki ni kujitengenezea pepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kutenda haki ni kujitengenezea pepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaamini faraja kubwa ya Watanzania ni kuwapigania. Kama mnafahamu, Njombe wafanyabiashara wananyanyasika, Njombe wamachinga wananyanyasika, Njombe bodaboda wananyanyasika, Njombe bajaji wananyanyasika, hata watumishi wako maofisini, lakini ukiwauliza mwisho wa siku kwamba ni lini walipandishwa madaraja, ni lini walipandishwa mishahara yao, hakuna. Sasa tunatakiwa tufike mahali wawe na watu wa kuwasemea. Watu wa kuwasemea ni sisi. Sisi ndio wa kuwasemea. Lazima tujitoe kwa sababu ya kusemea watu. Lazima tujitoe kwa ajili ya kutetea watu. Hatuwezi kukubali kuwa na viongozi ambao wao wanajiona ni ngumu. Sisi tunakubali kama ndugu zetu walitangulia mbele yake, walipambana mitume yetu, basi na sisi tufuate mienendo yao. Sasa ninaamini tunakwenda kwenye ni mapambano kati ya Daudi na Goliathi. Lazima tujitoe kuhakikisha. Wewe ni waombe yeyote, dirisha na milango iko wazi kwa ajili ya kupokea kiongozi yoyote, mwanachama yote anayekujiunga na ACT. Hata ndugu zetu Chauma kama wako tayari waje waungane na sisi ili tupambane. Kwa hiyo mimi ninachoomba tuungane na tusiogope. Ukiogopa maana yake wewe unaandaa kizazi cha woga kitakachoendelea kuteseka, kwa sababu ninachosema nipo tayari kupambana, nipo tayari kusimamia watu. Wanamji Mwema waniunge mkono. Hatuhitaji kiongozi ambaye analetwa na watu, tunahitaji kiongozi achaguliwe na watu, sio kiongozi anayeletwa na mtu. Tunamhitaji diwani wa kupigania wanamji Mwema, sio diwani wa kupigania Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji diwani atakayechaguliwa na watu, sio diwani anayechaguliwa na mtu. Kwa hiyo ninachosema, yako matatizo mengi Mji Mwema wameyaona, wenyewe wanayafahamu, wamezungumziwa maeneo ya wazi yote, wameuzwa, hakuna chochote, wakati fulani zimeuzwa bati pale, zimepelekwa polisi bati mpaka sasa hazijauzwa. Sasa hatuwezi kukubali. Barabara ni mbovu, maji hakuna, kila tatizo ni michango. Michango imekuwa ni mingi, watu wanateseka. Sasa mimi ndio kimbilio lenu, niungeni mkono ili tuirudishe Mji Mwema katika haki. Niwashukuru sana. Ninachosubiri sasa ni vitendo. Ndugu zangu, naomba viongozi wangu tushirikiane, wa majimbo, wa mkoa, wa kata, tuwe pamoja popote kinapotokea jambo, tushirikiane ili kuijenga ACT, ili kuijenga Njombe. Nashukuru sana, Mungu atutangulie wote katika mshikamano. Asante sana. Ili sisi tuweze kuwasemea. Sio kila mmoja anaweza kuwa msemaji. Kwa niaba yao tumeamua kujitoa. Wenzetu Makambako wako hapa, wenzetu wamekuja. Kwa hiyo tushirikiane pamoja, tupambane nao, lakini tunaamini siku nyingine majimbo yote, wilaya zote tutakuwepo, tutazungumza vizuri. Lakini pia niombe sasa viongozi kutoka taifa wanaokuja wasiuache mkoa huu. Wanapohitaji watu wa wadhamini, tuko tayari, na wana Njombe wako wengi wanawasubiri. Wana kero waje wakutane na wafanyabiashara hapa, wana shida, waje wakutane na wafanyabiashara ambao wana shida. Tunawaomba, tunawaomba, tunaomba. Tunamuomba Mzee Zito, tunamuomba Mzee LUHAGA Mpina na viongozi wengine akina Doros waje wapite Njombe, waje watuone, waje Njombe waone wana Njombe wanasema sana. Hiyo ndio ombi langu kubwa. Sasa.